Nenda sasa hivi kwa Dar es Salaam tukachukue vyombo vya habari vitano. Kati ya vitano, vitatu utakuta wafanyakazi walioko kwenye ajira maalum ni wachache sana. Wengi wako kwenye ajira ambayo sio ajira, wapo tu kujitolea, na mshahara wanaopata ndo wanaita kijiwe, na kati ni tasnia ambayo kimsingi inatambulika kama mhimili katika Tanzania.
Utakuta sio ajira, kijiwe.
Sasa bwana, tuko na Imran Ngalapa, Radio Doctor, habari za asubuhi.
Ndio.
Yeah, salama.
Uko vizuri?
Niko vizuri, habarini za kazi.
Ndio.
Njema sana bana.
Ndiyo.
Kwanza tunakushukuru sana kwa kukubali ujio wako. Tunajua majukumu yako ulionayo ukiwa kama kiongozi, lakini tukakwambia bwana, ulichozungumza naye kwa jana kwenye simu hakikutosha.
Mm.
Tunakuomba uje studio tukupatie nafasi kidogo ya kuzungumza, lakini tuchambue chambue na kudadavua hili swala la tulichelewa wapi mpaka leo hii serikali inaweza kutupa nafasi kwa mwenye mwaka 2023.
Mm.
Huu ni mwaka ambao tunaahidiwa vitu vingi.
Mm.
IMF wametuambia utakuwa ni mwaka mgumu kiuchumi.
Ndiyo.
Leo hii na Penauye na serikali kwa ujumla inatuambia sasa maslahi mazuri kwa vyombo vya habari. Sasa tujikite hapa, ilikuwa ni habari yetu jana, leo tunaifanyia mwendelezo kwa kuona tunaiangalia tulichelewa wapi.
Mm.
Msikilizaji, unaweza ukashiriki nasi kwa kutuandikia ujumbe mfupi kwenye WhatsApp kwa nambari 0683925925. Baadaye pia tutakuruhusu kwa dakika chache upige simu kama utakuwa na swali lolote lile kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza hapa. Lakini tunachoangalia ni hii kauli ya serikali ya kwamba mwaka 2023 serikali itaweka nguvu za kutosha kwenye suala la maslahi ya waandishi wa habari na uchumi wa vyombo vya habari ikiwemo mikataba ya wanahabari ili kuongeza ari katika utendaji wao.
Mm.
Sasa Ngalapa ni mmoja kati ya watu ambao wako ni wadau wa habari.
Yeah.
Ngalapa, tuanzie hapa. Kwanza, wapi tulichelewa mpaka hii leo mwaka 23 ndio onekane ndio mwaka wa kupata neema hii?
Kwanza hatukuchelewa. Hatukuchelewa kwa maana ya wakati kipindi cha nyuma hivi vyombo vya habari viko vichache. Waandishi, watangazaji na wafanyakazi wengi sana wa media walikuwa kwanza ilikuwa ni kazi ambayo ya heshima.
Ndio.
Ilikuwa ni kazi ambayo mtu akiifanya kwanza ilikuwa inamlipa kwa sababu labda ya uchache wake wa kipindi kile, kwa vyombo kuwa vingi, lakini ilikuwa pamoja na umaarufu, mtu alikuwa maarufu sana kwa kipindi kile. Nasema hatujachelewa kwa nini? Hatujachelewa ni kwa sababu vyombo vya habari sasa hivi vinakabiliwa na mpito wa teknolojia. Yaani tunahama kutoka kwenye analog tunakwenda kwenye technology sasa.
Digital.
Digital. Sasa kwenye kipindi hiki cha kuhama kutoka sehemu A kwenda B, hapo ndo changamoto. Na vyombo vingi havijajua kwamba tuko kwenye kipindi cha kuhama. Sasa vile ambavyo tayari vimeshafahamu na vimeshajua kwamba sasa hivi tunatoka sehemu tulikuwa huku sasa tunakwenda huku, tayari hawalalamiki wala hii swala la mdororo wa uchumi kwao alipo. Kuna vyombo viko strong kwenye kiuchumi, si ndio?
Ndio.
Ni waliogundua kwamba okay, sasa hivi kumbe media au radio au TV zilikuwa hivi. Sasa hivi tunatoka tunakwenda kwenye digital. Sasa lazima tukubaliane kwenda kuhama na teknolojia inavyotaka. Leo hii kila chombo cha habari kina digital platform yake.
Kweli.
Wewe umeng'ang'ania tu kipindi hicho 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 kwamba media yako wewe ukishatangaza ilimetoka hiyo. Lakini kuna vyombo vingine walishaona okay, dunia sasa inaenda kwenye digital. Kwa hiyo vitu vyote viwili hivi vinakwenda pamoja. Ana mainstream lakini ana digital platform. Sasa huku kuna vyombo ambavyo manake unajua hivi hizi media zilivyoanzishwa nyingi media, kila mtu alianzisha media akiwa na maono yake au na malengo yake.
Ndio.
Kuna watu wameanzisha hivi vyombo vya habari kwa ajili ya kisiasa.
Wengi tu tunafahamu.
Kuna watu walianzisha hivi vyombo vya habari kwa ajili tu kwamba ana duka lake la kuuza labda simu, la kuuza kompyuta, la kuuza kitu fulani. Sasa akapiga mahesabu kila mwaka akitangaza kupeleka kwenye media zingine matangazo.
Matangazo.
Anakuja anaona kwamba kwa mwaka mzima natoa milioni 30 au milioni 15 kwa ajili ya kumpa mtu.
Mbona inampa mtu mwingine? Mtu cha kwangu mimi.
Kwa nini nisianzishe redio yangu? Umenielewa vizuri? Sasa baada ya muda, kwa mfano mwanasiasa Amefanikiwa kuwa mwanasiasa tayari, sasa amekuwa labda na level kubwa ya kisiasa, mbunge, amekuwa waziri.
Ndio. Waziri.
Hili swala la kuifikiria ile media tena kwamba ni chombo ambacho ni cha kibiashara au cha huduma inakufa tena.
Inakufa.
Okay.
Kwa mfano kama kiko mkoani hicho chombo, maana yake atakachokifanya anahamia mjini, kule atajua mwenyewe. Amemwacha manager kule, bwana jiendesheni, jilipeni huko huko. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini pia huyu mfanyabiashara kama akishindwa sasa, huyo mwanasiasa ameshindwa na siasa, kwa sababu malengo yake ya kuanzisha kile chombo ilikuwa ni sasa ameshindwa kuwa mbunge, ameshindwa kuwa waziri, ameshindwa kuwa na cheo chochote kile cha kisiasa, maana yake ataisusa hiyo media pia.
Ndio. Kujipromoti kuingia kwenye siasa. Okay.
Umeelewa vizuri? Sasa kwa huyu mfanyabiashara naye amefanya biashara yake, ameutangaza sasa hizo hayo maduka yake na nini, na sasa inawezekana akafanikiwa au inawezekana pia asifanikiwe.
Asifanikiwe.
Asipofanikiwa hata hiyo media tena hana time nayo. Umeona tatizo lilipoanza hapo?
Ndio.
Ndio.
Kwa
Na wakati huo samahani Imran. Kwa hiyo na wakati huo hayo yanaendelea, tayari anakuwa ameshawaajiri watu ama ashawachukua watu wanafanya kazi ya uendeshaji ambao kimsingi wanamtegemea, familia zao zinategemea huyo mwanasiasa mfanyabiashara awalipe hawa, maisha yaende.
wako yeah, yes. Yaende. Lakini pia hizi media zingine zimeanzishwa na watu ambao sio passion yao. Yaani mtu tulikaa tu sehemu, tumekaa labda hoteli, tukaanza kuzungumza, unajua biashara ya radio inalipa. Unajua biashara inayolipa ni ile anayofanya mwenzio afu ukisimuliwa. Matikiti yanalipa sana bwana.
Ukiingia.
Ukilima eka moja tu unaweza kupata milioni 10, milioni 20.
Kuna watu nimewashuhudia wanauza nyumba, wamekwenda wamechukua mkopo, wameenda kulima vitunguu pale, wameenda kulima vitunguu.
Kisa kahadisiwa na mwenzake.
Kisa kahadisiwa, afu vitunguu au nyanya unakuta zote zimepata mabaka mabaka, wanaita kijeshi jeshi.
Hamna kitu.
Wanauza nyumba zinafilisiwa na benki.
Ndio radio doctor.
Sasa umesikia, yani tumekaa kijiwe, tumeanza kuambizana, unajua biashara ya media ni nzuri, inalipa, tangazo moja tu kwa mwaka unaweza kukupa kampuni fulani akupa milioni 400, milioni 600, milioni 100 ngapi, ukifikiria. Unaulizwa uwekezaji wake shilingi ngapi? Uwekezaji wake ukiweka milioni 200, 150 umeenda. Mtu anatafuta hiyo hela anaweka, alafu mwisho wa siku kile alichoambiwa sicho.
Sicho.
Maana yake nini? Maana yake hii media haiwezi kwenda. Lakini pia media ni biashara ambayo hata anayeanzisha ye mwenyewe awe na passion ya media. Sio, umenielewa vizuri? Awe na passion kwa maana gani? Leo hii Bwana Sekiete umeanzisha grocery yako.
Ndio.
Wewe mwenyewe sio mnywaji. Eh? Sasa huwezi kujua changamoto au huwezi kujua changamoto za wanywaji na walevi ziko vipi.
Ndio.
Hii biashara itakushinda.
Zikoje?
Kwa sababu hizi biashara pia wakati mwingine inategemea na connection. Yaani wewe umeanzisha biashara fulani, watu wako wanaokuzunguka ni watu wa aina gani? Rafiki zako, washikaji zako ni akina nani? Hao ndio wanaweza kuja kukusupport mara ya kwanza kwenye hiyo biashara yako.
Yaani manake unafungua grocery alafu wewe rafiki zako ni mashehe.
Wa kanisani.
No, kanisani nategemea, maana kuna makanisa mengine yanaruhusu.
Yanaruhusu ya.
Wa shehe
Sasa marafiki zako ni mashehe, maustadh,
ambao hata kuisogelea hatakiwi.
na wengine wana madhabahu yao ya makanisa ya kiroho.
Kitu ambacho ni ngumu.
Sasa kitu ambacho wewe haiwezekani. Kwa hiyo
Yes. Kwa hiyo unakuta watu wanaanzisha biashara ambayo inawezekana kwanza haijui, lakini pili alianzisha kwa malengo fulani labda ya muda mfupi. Unajua shida ya kati ya mwekezaji na mfanyakazi ni hii. Mwekezaji yeye anajua destination yake ni ipi. Yaani anaanzisha hii biashara anataka kwenda nayo kwa muda gani na kwa malengo gani.
Ndio.
Huyu anayeajiriwa ambaye ni mfanyakazi yeye hajui.
Ndio.
Yaani ameajiriwa tu lakini hajui hii kampuni, yani mwisho wake ni lini, mwisho wake ni wapi. Umeona shida ilipo hapo?
Sawa sawa.
Sasa matokeo yake ni nini sasa? Manake tumesema kuna mdororo wa kiuchumi kwenye hizi tasnia, kwenye vyombo vya habari.
Chumi. Ndio.
Ni kwa sababu tunatoka sehemu A kwenda sehemu B kama nilivyosema mwanzo. Sasa kwenye kipindi hiki cha mpito hapa ndo kwenye matatizo. Watu wengi hatujui sasa tutokaje. Umenielewa? Sasa matokeo yake ni nini? Media zinaendeshwa kwa trendi. Media zinaendeshwa kwa ajili tu ya sasa mkurugenzi kasema tufanye kitu fulani. Professional pia haipo, taaluma haipo, ubunifu wa vipindi, ubunifu
Taaluma.
Hamna.
wa uandishi na nini haupo. Kwa hiyo kuna kuwa na vitu ambavyo vitakwenda kwa muda mfupi kwa sababu wawekezaji wengi sio wana taaluma, ila wana passion ya kitu wengine, si ndio? Ukimpata kiongozi wa hivi, huyu ni mzuri.
Mwanzilishi wa redio au TV au gazeti ambaye ye mwenyewe ana passion ya hicho kitu, huyo ni mzuri, anaweza kwenda.
Huyu anaweza kaenda nayo.
Lakini hawa wanaoanzisha tu kwa malengo haya niliyozungumza hapa kwa ya muda mfupi, manake hawezi kwenda.
Sasa Radio Doctor, tusaidie hapa. Umetueleza kwa uzuri kabisa namna ambavyo hizi media zinavyoanzishwa na wamiliki wengi walivyo. Wengi umetueleza. Sasa hii leo tunaona serikali inataka kuingilia hapa. Maanake imeshaona kwamba kuna hizo changamoto unazosema, watu wanafungua kwa passion, watu wengine wanafungua tu kwa trending kwamba wanataka biashara zao, wanasiasa wao, lakini wanawachukua watu Sasa serikali imeona kuna watu wanalalamika hapo. Unadhani sasa hiki ambacho serikali inakwenda kukifanya kinaweza kufanikiwa? Kwa sababu tayari bado atamgusa vile vile Imran ambaye anataka kufungua redio yake kwa sababu ya kujipromote kisiasa, bado atamgusa Sekiete anataka kujipromote kwa sababu ya biashara yake. Umeelewa eh? Sasa serikali itaweza? Kwa sababu unakwenda kwa Imran kumwambia bwana sikiliza, muingize Sekiete kwenye mkataba. Sheria inasemaje? Mtu unapomuingiza kwenye mkataba anatakiwa apate stahiki zipi?
Zipi?
Ana uwezo nazo? Umeelewa? Je, media ili isimame inataka wafanyakazi wangapi? Hao wote akiwaingiza ana uwezo? Ndio tunarudi pale pale, uwezo unakuwa fanikio litakuwepo kwa mwaka 23 serikali inapoingia hapa.
Kwa sababu serikali imesema, sisi tunaiamini serikali, tunamwamini waziri husika wa tasnia hii. Kama amesema na ameliona, manake linawezekana likafanikiwa. Lakini mimi ni mshauri tu Waziri Nape. Cha kwanza akae na wamiliki wa vyombo vya habari. Wazungumze wapi kuna changamoto, cha kwanza. Lakini cha pili, waziri akipata nafasi akae na hao wanatasnia, hawa wanahabari pia azungumze nao na wenyewe waseme kitu, si ndio? Lakini tatu, kama tutaenda mbali zaidi, waziri atapata hiyo nafasi azungumze na wafanyabiashara, kwa sababu wakati mwingine hiyo hiyo wizara ninayokuambia tunayoizungumza hapa leo hii, wakitaka kutoa taarifa ya labda kuna ajira mpya, hawatumii media tena, wataenda kwenye kurasa zao za digital, wataenda kwenye website yao, watatoa hayo matangazo, si ndio? Wakati yale matangazo yangeenda kwenda kwenye radio, manake huyu mmiliki wa radio angepata.
Angepata fedha.
Sasa umekuta taasisi nyingi za serikali na zenyewe sasa zina digital platform, Yaani wewe ukitaka kitu fulani nenda kule.
Zina platform zao, yes.
Yaani utaona ukiingia kwenye website yao kuna kama taarifa ni mpya ina bring hivi kwamba ajira mpya, ajira mpya news, si umenielewa?
New.
Kwa hiyo watu wataingia kule na watu washazoea na watu washazoeshwa kwamba tangazo la ajira likitokea wizara fulani, tutaenda kwenye website yao tutaiona. Kwa hiyo watu wako huko. Kwa hiyo mimi ni hilo linawezekana, lakini baada ya waziri kukaa na haya makundi, kaa na wafanyabiashara, kaa kupitia TCRA sasa. Kwa sababu mpaka leo hii TCRA bado wanatangaza frequency zipo katika baadhi ya mikoa kwamba redio zinaongezeka na ushindani wa kupata hizi frequency, maana yake ni kwamba watu wanabidi, yani watu wana kama tenda, yani mtu unaomba alafu unakwenda kwenye ushindani, utaeleza wewe utafanya nini, financial statement yako iko vipi, utaendeshaje vipindi vyako vitakuwa vipi, ukifaulu hapo maana yake unapewa frequency, si ndio?
Ndio.
Sasa maana yake ni mtu yoyote yule ambaye anaweza kufanya hicho kitu. Je, tujiulize sasa hivi hizi media ambazo tayari zimeshakuwa na usajili, zinasimamiwa ipasavyo, zinajiendesha? Kama malalamiko yamezidi kuwa mengi kwamba hizi media hazijiendeshi vizuri, hazina kipato, mbona zinazidi kuongezeka kila siku? Je, walezi wetu, walezi wa media wanasimamia hili? Umeona? Kwa hiyo mimi kuisemea serikali kwamba inaweza kusimamia au inaweza isisimamie, hiyo ni la serikali. Na serikali, huyo waziri uliosema ni wanasiasa pia. Kwa hiyo lazima pia tuangalie msemo wake, inawezekana kweli, kwa sababu hata jana nilizungumza, nilisema sio kauli ya mara ya kwanza Waziri Nape anaongea, ni kwa Nape.
Ndio. Ah, kwa Nape, ndio.
Alishawahi kwenye utawala wake uliopita kwenye wizara hii alizungumza hicho kitu. Na akazungumza watu waende mashuleni wafanye nini, tunataka diploma na hivi vituo vikafukuza fukuza watu, vituo vingine vikabidi vilete walimu wafundishe, wengine wakaanza kwenda madarasani, umeelewa?
Ah, ndio. Ndio.
Lakini leo hii bado ipo hiyo.
Sasa hivi nahisi kama ipo, kama imekufa kufa hivi.
Kama haina nguvu au nini sijui. Lakini kikubwa ambacho tunachoweza kusema, kwa sababu kama serikali, unajua kuna mabadiliko mengi. Mama jana kitu alichokifanya watu tumeshangaa.
Ndio, ndio.
Kitu ambacho ruhusa ya mikutano tu hii ya hadhara ya vyama vya siasa ilizuiwa toka mwaka 2016, karibu miaka mitano, sita, saba imepita, si ndio?
Ndio. Mitano.
Leo hii tunaambiwa vipo. Kwa hiyo inawezekana serikali imekuwa sikivu, inawezekana vikabadilika, lakini Kabla hujafuatilia maslahi ya hawa wafanyakazi, ni muhimu kukaa nao kwanza, uzungumze, uone changamoto gani wanapitia waendeshaji, changamoto gani wanapitia wafanyakazi, changamoto gani. Siku hizi, zamani kulikuwa na vyama vya wafanyakazi wanafuatilia kabla hata serikali huko kuu haijaja au haijapita kwenye mazingira ya kazi, kulikuwa na vyama vinakuja vinazungumza, vinazungumza na waajiri, vinazungumza na nini.
Ndio.
Kwa hiyo ifike wakati ni kwamba hivi vitu pia viendelee kuwepo, si ndivyo?
Sawa.
Lakini pia kuna biashara au kuna taasisi zingine zina vyama vyao vya wafanya vya wenyewe wenyewe kwa wenyewe, si ndio?
Ndio, wamiliki.
Ndio.
Wamiliki sijui vyote
Ipo nadhani kuna chama cha wamiliki wa vyombo vya habari.
Kipo.
Nakumbuka hata marehemu Mengi alikuwa kiongozi
alikuwepo miaka nyuma.
Nilikuwa namsikia kabisa, jamani, wamiliki wa vyombo vya habari tuungane, letu ni moja, taifa ya mwandishi wa habari letu moja.
Sasa hivi lazima kiwe hivi vyama kama bado vipo vina nguvu, basi vyenyewe pia vifanye hivyo follow up. Vianze kutembea, vianze kuzungumza, vianze kukaa, waone tunakwama wapi. Leo hii nikwambie kitu, serikali kama nilivyosema mwanzo, hawatangazi. Serikali ndio mdau mkubwa wa utangazaji.
Ndio.
Lakini inawezekana wanatumia chombo chao peke yao.
Wana media yao.
Wana media yao.
Na siku hizi ukienda kuna baadhi ya taasisi za serikali ukienda ile screen pale kama haionyeshi television ya taifa.
Manake shida. Lakini serikali itakiwa kutengeneza miundombinu mizuri ili ichukue kodi, ikusanye kodi kwa hawa wa vyombo vingine. Mazingira mazuri ni yapi? Ni pamoja na kuwapelekea matangazo, pamoja na kuwapelekea miradi, pamoja na kununua airtime ili hizi media ziweze kusustain.
Kusurvive.
Sasa doctor, radio doctor, Babu Ayubu una swali eh?
Mimi
Ngoja samani Babu Ayubu afu utakuwa utaenda. Sasa radio doctor tusaidie. Uko kwenye tasnia siku nyingi. Umezungumza vitu vingi vizuri hususan hiki cha namna ambavyo tumetoka analog kuja digital. Tuko kwenye mdororo wa uchumi. Mwaka 2023 ni mwaka mgumu sana kiuchumi tumetangaziwa. Huenda hii ikawa pia ni moja kati ya sababu ya vyombo vingi vya habari kutokuwa na uchumi mzuri, lakini pia kutokuwalipa watu wake vizuri kwa sababu hawaletewi matangazo. Kwa nini? Hii leo mtu kwenye taasisi au kampuni inakuwa ina platform zake za digital. Tumeona. Kimsingi anaona kwamba badala ya kupeleka Mjini FM tangazo langu la biashara yangu, ni bora nitumie platform za digital nilizonazo mimi mwenyewe ili kutangaza biashara yangu. Umeona, ili kutangaza biashara yangu. Lakini sasa hawaleti matangazo hayo huku. Tufanyeje? Vyombo vya habari hivi vya mainstream tu vipungue, vibaki digital tu peke yake, ambavyo kimsingi uendeshaji wake hauna gharama kubwa. Unaweza ukawa na watu wako wanne tu hapo ambao afu ukawalipa vizuri. Lakini utanisaidia. Bado naona changamoto, vyuo vyetu kila mwaka vinatoa waandishi wa habari wa kutosha tu kila mwaka. Lakini vyombo vya habari vinaonekana vipo lakini havilipi vizuri kwa sababu hiyo ambayo nimeisema. Kuna haja ya kuendelea kuwa na vyombo vya habari ambao ni mainstream vingi, ama turudi kwa digital, kwamba Mjini FM ibaki tu digital, iwe na watu wake wanne? Shughuli yetu.
Hatuwezi Seketi, hatuwezi sisi kupingana na teknolojia au na maendeleo ya dunia. Lazima tuende nayo. Lakini muhimu kubadili mode ya biashara. Sawa? Kubadili mode ya biashara kwa maana ipi? Leo hii mimi huwa watu nawaambia, ukitaka pesa ya mtu, si ndio? Basi uwe suluhisho ya changamoto zake. Ushai kujiuliza au ushai kuona kwamba sasa hivi media nyingi zina matangazo mengi ya wachungaji na vipindi vingi vya wachungaji?
Ndio. Ndio.
ndio.
Ni kwa sababu wachungaji imeonekana wana suluhisho kwa watu wenye matatizo. Ushai kuona sasa hivi media nyingi pia zina waganga wa tiba za jadi, sijui nini, wanatangaza sijui
Ndio.
Namba za bahati kumrudisha mpenzi aliyekimbia.
Ndio.
Unajua kwa nini? Na vina wasikilizaji pia.
Kumfanya Babu Ayubu aache pombe.
Wewe.
Sasa hiyo maana yake ni kwamba kama umeona kuna waganga wengi wako kwenye media wanafanya vipindi, maana yake wanatoa suluhisho za changamoto za watu. Sasa media, ili tuweze kutokana na hili ambalo linatukabili hivi sasa la ukata, maana yake cha kwanza tubadilishe modu ya biashara na utendaji.
Iweje, dokta?
Kwa mfano, nakupa mfano mmoja.
Ndio.
Maana yake ni madini.
Ndio.
Leo hii mfanyabiashara anataka wewe utatue changamoto yake ili akupe pesa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini media nyingi zimejifungia ndani. Si umenielewa vizuri? Media zimejifungia ndani
Ushakuelewa vizuri.
Kwa maana gani sasa kujifungia?
kwa maana ya Watu wengi, mfanyabiashara anatamani cloud ya watu.
Ndio.
Wewe umkusanyie watu sehemu fulani, umwekee kijiji, wateja wake, yeye auze product.
Ambao ndio wateja wake. Ndio.
Umenielewa vizuri? Sasa hizi on ground activations ndizo zinazotakiwa sasa hivi, door to door. Yaani leo hii Sekiete unaweza ukatuambia kwamba kipindi chetu cha Big City kitakuwa Mbagala za KM, lakini kitadhaminiwa na fulani ambayo ndo mteja wako sasa.
Ndio.
Ndo mteja wako.
Home and Insurance Brokers.
Yes.
Mfano.
Watu watakao kuwepo na utasema kabisa tutakuwa na,
Home and Insurance.
kwa hiyo watu watakaokusanyika pale Mbagala za KM ni wengi, si ndio?
Ndio.
Huyu ambaye Homan sasa yeye atauza bidhaa zake ambazo ziko nazo pale.
Homan.
Maanake ile ni door to door.
Ama atatoa elimu.
Door to door.
Atatoa elimu. Si umenielewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini kingine, mteja amekupa tangazo umtangazie. Lakini namna ambavyo wewe unalimention hilo tangazo utafikiri wewe si part ya mteja.
Ya mteja.
Mteja.
Yaani unamwambia mtu nunua kingamuzi fulani, si utafaidika, kuna faida hizi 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 hizi. Lakini wewe sio part ya ile. Yaani unazungumza zifu kwamba mimi nifanye ni kama vile mpiga debe wa daladala anakuambia twende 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 Ubungo Ubungo.
Ubungo, Kimara, Temboni, Saranga.
Mnapanda, yeye yuko nyuma hajapanda. Yaani gari inaondoka. So sisi pia au watangazaji au wanahabari wawe sehemu ya hizo biashara. Yaani wazijue hizo biashara, wazivae hizo biashara, wazizungumze vizuri hizo biashara. Umenielewa Bwana Sekiete?
Nakupata
Lakini
Shakuelewa vizuri.
vizuri hapo.
kingine Bwana Sekiete, Home Insurance amekuletea tangazo lake. Hebu angalia namna hata umshauri pia, kwa sababu wewe ni mtaalamu wa media, yeye ni mfanya biashara.
Ndio.
Ili aweze kukaa na wewe muda mrefu, maana yake lazima au upate pesa yake, lazima umshauri kibiashara. Bwana, sisi tunaona wewe unataka tukupigie tangazo jingo moja kwa siku. Maana yake mtu asiposikia asubuhi, maana yake imetoka mpaka kesho. Kwa hiyo tukupigie mfululizo, si ndio? Kuliko kupiga mziki wa Bongo Flava, mteja wako ukamretain kwa kumpigia jingo nyingi, ukamtamka mara nyingi, maana yake yeye atapata, kwa sababu kazi ya media ni kusogeza hawa kuwasogeza wateja kwa wafanyabiashara.
Kwa biashara
Lakini swala la kununua au la kupata ile huduma ni la mteja na yule mfanyabiashara.
la kwake mwenyewe.
Yes.
Wewe media kazi yako kumletea watu.
No.
Kwa hiyo mjazie watu dukani kwake, mjazie watu kwenye kampuni yake.
Mambo mengine atafanya mwenyewe.
Yes.
Radio Dr. Imran Ngalapa tuko naye hapa tukiwa tunaangazia kile ambacho serikali imesema kwa mwaka 2023 itasimamia uchumi wa vyombo vya habari pamoja na maslahi ya waandishi wa habari. Mwaka huu sasa tunajaribu kuangalia wapi tulichelewa na nini cha kufanya. Natupa madini hapa Imran Ngalapa maarufu Radio Doctor. Msikilizaji, kama unatusikia na unatamani kuchangia hapa ama kumuuliza swali Radio Doctor 0683 925 925, unaweza ukapiga simu, lakini pia unaweza ukatuandikia ujumbe mfupi kupitia nambari hiyo hiyo kwenye WhatsApp tukiwa tunaendelea kwenye mazungumzo yetu hapa.
925.
Kama utakuwa unataka kufahamu kitu unaweza ukauliza hapo. Radio Doctor, tumeona hapa kwamba tunaambiwa kutoshirikishwa katika mipango endelevu ya taifa imekuwa pia ni chanzo kwa vyombo vya habari kutokuwa na mapato mazuri, hasa kwa vyombo ambavyo vinarusha matangazo yake ndani ya mkoa. Hiyo ni moja pia sababu ambayo imetazamwa. Hem, tuambie kutoshirikishwa kivipi hapa, ambayo ndio inaweza ikasaidia kuliwezesha ile.
Vyombo vya habari au taaluma ya habari mara nyingi sana imekuwa ikitamani yenyewe kutambuliwa kama muhimili. Mara nyingi sana.
Lakini muhimili
Kwenye mihimili na muhimili ambao unaozungumza, tuna mihimili kwa nchi yetu, tuna mihimili mingapi?
Mitatu.
mitatu.
Basi.
Lakini ilitajwa pia kwamba habari ni muhimili wa 4.
Hapana. Hapana, haipo hivyo.
Hapana.
Haipo hivyo, wala haipo
Kweli?
Haipo.
official.
Haipo.
Kwa hiyo inasemwa,
Inasemwa sehemu.
Mihimili ni mitatu tu.
inasemekana, inawezekana. Lakini kwa hiyo umeona kabisa hawa watu wanatamani kuwa kutambulika, kushirikishwa. Umeelewa eh?
Ndio.
Waandishi wa habari ni taaluma mama. Yaani ni taaluma ambayo watu wake wanajua vitu vingi sana. Yaani watu wake wanaweza kuwa walimu, watu wake wanaweza kuwa maafisa kilimo, watu wake wanaweza kuwa ni, yaani ni watu ambao wanajua vitu vingi sana vya ulimwengu na vya kitaifa. Na ndio maana leo hii mwandishi wa habari ukimweka na mkulima ana uwezo wa kumuuliza maswali. Ukimweka na mtu mwanamichezo anaweza kuuliza maswali, ukimweka na mtu wa fedha anaweza kuuliza maswali.
Mwanamichezo.
Maana yake ni mtu ambaye anaweza kuuliza swali, maana yake ana knowledge ya hicho kitu ambacho anakiuliza.
Ndio.
Kwa hiyo kuto kushirikishwa maana yake nini? Kuto kushirikishwa kwenye vile vikao muhimu vya serikali.
Kwa sababu leo hii unapopanga au unaposema kwamba serikali leo hii inataka kusimamia vyombo vya habari, inataka kuangalia maslahi ya vyombo vya habari, hawa wanahabari wenyewe kwanza wameshirikishwa. Ndio maana mwanzo nilisema waziri anaweza kulifanya hili, lakini akae kwanza na wamiliki, akae na wanahabari, akae na wafanyabiashara.
Kuna msikilizaji kwenye line hapa. Halo?
Unaongea Paulo Mange hapa.
Kutoka wapi?
Kutoka hapa Mbezi.
Karibu sana ndugu yangu, umemsikia Radio Doctor tukizungumza masuala ya maslahi ya vyombo vya habari na waandishi wa habari. Karibu kwa swali au maoni.
Mimi maoni yangu nasema, hebu hawa waandishi wa habari watazungumza mambo mengi sana, lakini wangedai vyombo vya habari vyo uhuru. Kwa mfano leo hii nikaa labda chama cha siasa nikapeleka tangazo langu kwa chombo fulani kinitangazie mkutano wangu, aidha chama changu kitakuwa na mkutano. Utaona chombo cha taifa hakitazungumza swala la chama cha siasa upande wa mwingine wa pili, kwa sababu wameshindwa kuwa huru. Kwa hiyo hapo hata mzungumze vipi, kama vyombo vya habari havitakuwa huru, kazi bure, kazi bure.
Bado maslahi yatakuwa ya chini na vyombo vitakuwa masikini tu.
Ndi kweli kweli, utakuwa maskini tu, hata tuzungumze vipi.
Bwana, nashukuru sana, asante.
Asante sana.
Haya.
Asante.
Ndio.
Mheshimiwa Radio Doctor, ni kwamba ukijaribu kufanya takwimu, kwa mfano takwimu mfano kama ukija katika, tukianza tu mfano na jeshi la, labda tuseme tu labda jeshi la polisi, ushakufanya research ambavyo wanakuambia askari mmoja anahudumia raia mia ngapi?
Radio Doctor.
300, 100.
100.
Lakini kwa takwimu ambazo zisizo rasmi inasemekana mwandishi mmoja wa habari anaongea na watu karibu 900,000 mpaka milioni 1 kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Mfano tu hapa tulipo leo kwa haya masaa matatu tuko watu wangapi? Watatu tu tulioko hapa. Ina maana tunazungumza na mikoa karibu 6 kwa maana ya Dar na Zanzibar. Sasa inapokuja hapa pamoja nayo yote kuzungumza kwamba ndio maslahi
Babu, hebu okay, sawa. Nilikuwa nataka twende kwenye swali.
kwamba hivi na hivi na hivi na maslahi. Sasa ningependa kujua pamoja na haya yote, mwandishi wa habari ni mtu ana familia, anatakiwa asiwe na stress, awe na uhakika wa maisha. Hivi ni kwa nini na unafikiri ni sababu ipi inayopelekea 90%, tuseme sio 90, karibu 70 ya hawa waandishi wa habari unakuta hana bima, akipata tatizo anaomba mchango? Ndo wale wale unakuta waandishi wa habari ndo kwenye habari ndo anaomba 5,000 10,000 baada ya conference bahasha.
Bahasha.
Sasa huyu hana ajira ya uhakika. Unafikiri shida ni nini? Sababu ni nini? Na ni nini kifanyike? Na sababu ipi iliyosababisha waandishi wa habari walio wengi kuishi maisha ya Mungu akipenda japokuwa masomo?
Radio Doctor, karibu sana kwa swali la Babu Ayubu. Okay, huku tukinaendelea kuna subiri simu 0683925925, muda wetu tunaona kwenda kweli. Karibu Doctor. Radio Doctor.
Sababu zipo nyingi. Ziko sababu za kiutawala, ziko sababu za namna. Unajua wakati mwingine waandishi wa habari wenyewe au watangazaji wenyewe inategemea walipokuja kuomba ajira, walipokuja kuomba kazi, walikuja kwa namna gani. Watu wengi wana disvalue wenyewe, yani uthamani yao hawaioni kwenye kazi, kwa sababu anataka kazi, anataka ajira. Kwa hiyo chochote atakachokuja akikutana nacho pale, akiambiwa mazingira yoyote pale, hawezi kukataa, kwa sababu kuna wengine wenzie wapo wako pale anawaona, lakini kuna wengine wengi wanaomba zile nafasi ambapo yeye yupo. Kwa hiyo mwisho wa siku unaweza kukuta tu mimi naweza nikajitolea tu, mimi naweza nataka internship, mimi nataka sijui na nini. Yaani kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe anamwambia huyu ambaye ni mwajiri, si ndio? Sasa hakuna mwajiri ambaye anapenda gharama kwenye uendeshaji wake. Kwa hiyo cha kwanza ni wenyewe kujitambua kama waandishi, Lakini cha pili wenyewe pia waonekane wana uzalishaji, kwa sababu unapodai haki timiza wajibu. Unaingia kwenye kipindi huna ubunifu, huna chochote, kipindi chako wewe miaka yote hakina mdhamini, unapewa masaa 3 kwa siku, masaa 28 sijui kwa juma, masaa sijui kwa mwezi mangapi, lakini mwisho wa siku huna uzalishaji. Vipindi vingine ndio vinakuwa vinawadhamini, si ndio? Sasa vile siku hizi wafanyabiashara walivyo, wanachagua kipindi, wanakuambia mimi naona kipindi fulani ndio matangazo yangu yakae, mention fulani ndio izungumziwe pale. Sasa mtu leo hii kipindi kinachofuata ndicho ambacho kina uzalishaji mkubwa. Wewe cha kwako hakina hata tangazo moja kina uzalishaji. Maana yake nini? Yule ambaye kipindi chake kina matangazo au kipindi chake kina wadhamini wengi, Mwajiri ndio anamwangalia, atampa commission, atampa hizo unazosema wewe bima za afya na vitu vingine.
Kuna msikilizaji samani Radio Doctor. Halo?
Hello.
Habari yako?
Safi, habari za studio?
Safi, twende haraka haraka. Unaitwa nani, uko wapi, na twende kwenye swali lako ama maoni yako.
Bwana, hii ni sauti ya Kapteni Masani Ngosha Mtanzania, jezi nambari 695 mgongo.
Twende kwenye swali lako au maoni yako.
Kuna kitu ambacho mimi nataka niulize, unaona. Chombo cha habari kinabanwa, hakipewi kipaumbele, alafu chombo hicho hicho kina wafanyakazi ambao wanakitegemea hicho chombo ambacho kimebanwa. Sasa maslahi ya chombo kwanza yanakuwa yako chini, alafu vile vile wale wanaofanya kazi kwenye hicho chombo, kwa sababu kazi yenyewe imebanwa, alafu na wao bado vile vile wananyonywa. Alafu serikali wanakuja wanakwambia wanataka wafanye maboresho, yani wanatengeneza utaratibu wa kulitatua tatizo kabla halijatokea, lakini likishatokea hao wanakuwa tena hawana msaada wowote, wanabaki tu wao, yani kuendelea kukaa pale juu wanakandamiza vyombo na bado yani kuna vitu ambavyo vinanichanganya mpaka nashindwa kuelewa. Yaani mtu anajitokeza anatoa ufafanuzi wa
Swali lako linaenda wapi Ngosha? Swali lako linakwenda wapi au maoni yako yanakwenda wapi ndugu yangu?
mimi nataka nijue tu kwamba kwa nini yani chombo cha habari kinakuwa kinakandamizwa, alafu wale wanakuwa wanategemea hicho chombo na wao bado wanakuwa wako chini vile vile, alafu anakuja sasa mtu anakwambia bwana, tunataka tufanye maboresho.
Sawa.
Kipindi cha nyuma maboresho mbona hamkuyafanya, na bado uhuru wa chombo cha habari unakuwa haupo.
Sawa. Sawa, asante Ngosha, nakushukuru sana mzee. Umemsikia na mimi utakuwa umemuelewa. Yeye alikuwa anazungumza kwamba ukandamizwaji wa vyombo vya habari. Alafu hapo hapo tunakuja kusema kwamba mtu alipwe vizuri na nini, na wakati chombo kinakandamizwa, hakipewi nafasi, hakiko huru.
Matangazo hamtoi, mkitoa mnaweka kwenye website zenu.
Nafikiri hayo yote kwa sababu mwaka huu 2023 waziri amesema atatatua hizi changamoto.
Hebu tuone.
Manake ni moja ya ajenda ambazo pia zitakuwepo mezani. Akishakaa na wamiliki, watangazaji na watu wengine, basi hivi vitu vyote sisi tunaamini serikali inaifanyia kazi.
Sawa, muda wetu umekwisha. Radio Doctor, unatuachaje hapa? Najua ushampa ushauri waziri, unatuachaje? Ili sisi ya sports asiwe anashikashika tama. Akija kwenye sports link ya asishike tama, ajue kwamba akitoka hapa basi PM pale naenda kusaini miezi kadhaa hivi.
Cha kwanza tuwe na ubunifu Sekiete kwenye programs zetu. Tufanye research, tuone watu wanataka nini, wasikilizaji wanataka nini, dunia inataka nini, twende navyo hivyo vitu, si ndivyo?
Ndio.
Hivyo ndio vitu vya muhimu. Tutatue changamoto za wafanyabiashara ili yeye aone umuhimu wawe kuja kuweka tangazo kwako. Tatua nenda andika proposal, mwambie bwana, sikiliza, hii sasa hivi una wateja wangapi? 200,000. Sisi tukifanya na wewe, tukikufanyia hiki, tukikufanyia on ground, tukifanya hiki na hiki, tusijifungie ndani. Utakuwa na wateja kutoka 200,000 mpaka 2,000,000. Nani anakataa? Nani anakataa wateja?
Hakuna anayekataa.
Hamna mtu anakataa.
Kwa hiyo lazima tubadilike, tutoke analogia twende
Digital.
Digital.
Ndio dunia inataka hivyo. Hilo tu.
Du. Sawa.